Bwana Spika na wabunge wenza, kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwapongeza nyinyi Wakenya wazalendo waona mbele. Mimi nashindwa ambapo mtu mwenye akili timamu saa hii atasimama hapa na kuniambia kwamba kuna manufaa ambayo serikali hii ya wezi itatuletea. Kwanza kabisa nataka kumshauri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Unajua wewe unatembea na nyota ya Mungu na tunajua ya kwamba malaika wa Mungu ndio ambao wanakuongoza. Wewe kutokubaliwa kuingia Shakahola ilikuwa wewe kuzuiliwa kupatana na mapepo ambayo watu hawa wameficha kule. Kwa hivyo wewe shukuru Mungu sana, angalau wewe wakati utakuwa unaingia pale ni baada ya maombi kuenda kufanywa pale na mapepo haya ambayo serikali imeficha pale yakakemewa na kupotea pote, ndiposa Raila atakubaliwa kuingia Shakahola. Ni Mungu ambaye ametuma malaika wake leo hii usiingie kule. Pili, nikitaka kunena kuhusu serikali hii, ndugu zangu kutoka Mount Kenya, mimi nikitaka kuuliza swali moja tu, wewe Mkikuyu ambaye unamchukia Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta alikufanyia nini? Uhuru Muigai Kenyatta alikufanyia nini? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, wewe ambaye unamchukia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga alikufanyia nini? Alikufanyia nini? Ama kwa sababu ulizaliwa ukatairiwa na ukakuwa ukisikia kwamba Raila ni mbaya, na wewe ukachukua ujinga ukafunika nazo akili zako, unatembea ukisema ya kwamba Raila ni mbaya. Raila si mbaya ndugu yangu, lakini tunataka kukukumbusha kwamba nchi hii imebeba watu wenye maono.
Oya, oya. Wewe si media. Wewe si media. Acha ujinga. Unajua sina simu.
Nchi hii imewabeba watu wenye akili timamu. Ndugu zangu wa Kikuyu na all Mount Kenya region people, please wake up. It is the first time I'm seeing the Mount Kenya people fighting their own. You are fighting yourself. Remember, when Luo and a Kikuyu come together, great things happen. One, Kikuyu and a Luo, that is Jaramogi Oginga Odinga and the late Jomo Kenyatta, walipoungana, Kenya hii ilipata ukombozi ambayo ni independence. Tukirudi secondly, Raila Amolo Odinga aliungana na Mwai Kibaki, tukapata kukombolewa kutoka minyororo yake Nyayo, Daniel Toroitich arap Moi. Tukarudi tena Kikuyu wakaungana na Wajaluo, tukapata katiba mpya. Huyu jamaa ambaye amekalia kiti ameona ya kwamba muungano wenu ukiungana pamoja utafanya yale miradi zake za utapeli hautaendelea. Ndiposa anafanya kila awezalo ya kuhakikisha kwamba Wakikuyu na Wajaluo hawajasikizana, na kwanza Mount Kenya ambayo ni tishio kwao imegawanyika, jinsi ambayo mwenzangu ambaye amezungumza hapa amenena. Rigathi Gachagua, wewe umeachiwa kazi ya kumtusi Raila left and right. Kazi ya serikali ni Musalia Mudavadi ndiye anafanya. Fikiria ndugu yangu, kuwa na mdomo kubwa na kichwa kubwa na koti kubwa sio uongozi, bali ni kufikiria hapa. So think very wide, Mr. Deputy President. Think, think, think and think. Because this person is misusing you people. When you will realize your power and unite as the Mount Kenya region and unite with other nationals of this nation, then mtajua kwamba tunaenda wapi. Mimi nashangaa sana nikiuliza mtu wa UDA ananiambia kwamba bei ya unga imeshuka. Yeye mwenyewe ukienda kwake ako na unga packet moja. Unga packet moja, my friend, kama unga imeshuka, mbona hujanunua trela mzima uweke kwa nyumba? Unga imeshuka na unaenda mjengo, si ukae kwa nyumba yako kule, unga imeshuka. How are you reasoning? I wonder the type of Bible these people are reading. Hapo awali nilikuwa na mkashifu Pastor Ezekiel, lakini nilikuja nikapata Pastor Ezekiel anafanya kitu kubwa sana. My friend, giving million people hope is very good. Kwenda tu pale na kuchota maji na kuambia hii maji ni ya baraka, it's very important. It's very important.
Because they believe in it, and faith ni kile ambacho unafanya nini? Unaamini. Wameamini kwa maji hiyo, wanasema ya kwamba inawasaidia. Wameamini katika vitambaa zile, wanasema inawasaidia, si ndio? Wewe umeamini kwa unga ya 150, iko wapi? Nipeleke ninunue. Umeamini kwa unga ya 150, iko wapi?
Hakuna.
Hakuna. So we need at least hope, and hope inafaa ifanyike na kitu ambayo unaona inafanyika. Kuna wagonjwa kule wanasema wamepona, tumeona tujui kama wamepona, hiyo ni haki yao na Mungu. Lakini serikali hii, kama wewe na mimi na mwingine hatutagutuka akili, tutazidi kukaliwa na tutazidi kukaliwa kabisa. Bwana Spika, nikumbushe mada ya mwisho ambayo sijazungumzia.
Walimu, serikali.
Walimu na serikali. Walimu ni watumwa, hatuwezi tukawakashifu walimu sana, hao ni watumwa, kwa sababu hata wewe saa hii ukifika kwa nyumba na hauna hiyo unga ya 150 na uambie mtoto yako aende kule kwa jirani, si ataenda? That is what the teachers are doing. The teachers have not been paid. The civil servants have not been paid. They will use and they will do anything they are being commanded by this government to do. As much as wanaahidiwa ya kwamba hapo ndio pesa yenyu itatoka. Mimi nashindwa kuona ya kwamba civil servants hawajalipwa. William Samoei Ruto, unakimbia na magari zaidi ya 10 kwa msafara wako. Bwana, unasoma Biblia gani? Ni ujinga ama nini? You know, I ask myself a lot of questions. Unakimbia na magari ambayo ina consume millions of Kenyan shillings in terms of fuel. Mnanunuliwa magari mapya kila kikuchao, na huku mnatuambia kwamba treasury iliachwa bure. Hizo pesa mumeuza mama zenyu ndio mkanunua nayo hayo magari. Mwache kutupima akili bwana, mwache kutupima akili. Kama mnasema ya kwamba pesa hamna, lakini State House tunasikia inafanyiwa renovation, sijui nini inafanywa. Wewe, hizi pesa zinatoka wapi? Where are this money coming from? Mnasema pesa hakuna, lakini tax, mna tax hata uchungulo yenye inatembea kwa udongo. What is wrong with you, my friend? Yani, were you just born a liar? Si utuambie kwamba wewe ulizaliwa mwizi mwongo, tukuelewe, tujue Kenya yetu inaongozwa na mwizi mwongo na tukubaliane na maneno yako. La sivyo, nataka kuambia mama hawa, Rachel Ruto, wewe unamjua Ruto zaidi ya sisi. Kwa sasa umepotea sana katika vyombo vyetu vya habari, lakini tunataka kukumbusha ya kwamba wewe ni mcha Mungu na tunawakumbuka watu wote ambao walikuwa na mcha Mungu. Hakuna siku walipotea, hakuna siku walikimbia. Saa hii Kenya imekuwa moto, umepata ya kwamba huwezi kuja na ile miujiza yako ya uongo. Miujiza ya kubadila maji haitawezekana hapa. Tafadhali, badala ya kumpeleka Ezekiel kotini, badala ya kumpeleka huyu Mackenzie kotini, tafadhali bibi ya rais, si uende tu na ufunge na uambie Mungu wako akuambie ukweli. Tuache kuchukua bond kwa Ezekiel. Ezekiel arudishiwe pesa yake na utukuje utuambie miujiza hayo ambayo Mungu na maono ambayo Mungu amekuambia. Wewe unamjua mtu huyu mpaka uchi wake analala kando yako. Sasa tunakuomba kabla hujampea muambie wewe saa hii funga, sitakupea sava yangu mpaka uambie Wakenya ukweli. Na kama mumeshindwa, mtuachie Kenya tuongoze. Asante sana Bwana Spika.